One, two. Sawa sawa. Haya, sawa kabisa. One, two. Tunajaribu sawa sawa. Haya basi, wakaaji wa sehemu hii ya Kamobo, wakaaji wa sehemu hii ya Kamobo, tunawasalimia kwa salamu za amani. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi. Natumai ya kwamba mu wa heri wa afya na mnaendelea vizuri. Mungu amewahifadhi na Mungu amewalinda. Tumeweza kuwatembelea tukiwa na ujumbe kutoka kwa Mungu, na ujumbe ambao tuko nao tutaweza kuwafikishia. Kwa hivyo ni tumaini letu ya kwamba mmetukaribisha kama ilivyo ada yenu. Mungu aweze kuwabariki sana. Sasa tumeweza kufika kuchelewa kwa sababu ya mambo mbalimbali, lakini natumai ya kwamba kuanzia kesho tutakuwa tunafika kwa wakati, kwa sababu tumepata hapa kuna sheria mbalimbali ambazo tulikuwa tunahitajika tuweze kuzifuata, na kwa sababu tayari tumeshamalizana na sheria hizo, sasa tutakuwa ni wenye kuanza munakasha na mkutano wetu wa siku ya leo. Kwa hivyo tunawakaribisha sana katika mkutano huu wa Injili ambao tumeweza kuandaa tuweze kuwa pamoja nanyi kama itawezekana kwa takribani siku 10 tuwe hapa. Na lengo letu na shabaha ni kuweza kurudisha maneno ya Mungu katika sehemu yake, kwa sababu shetani ametumia jama na ameweza kuondoa maneno ya Mungu katika sehemu yake, na Mungu naye ameinua wajumbe katika siku za mwisho kuhakikisha ya kwamba ukweli wa Mungu umerudi katika sehemu sahihi. Sasa kabla hatujaendelea, tutaweza kujitambulisha, alafu tuombe ndio tuanze. Mimi ninayezungumza hapa naitwa Francis Ndacha. Mimi sio mgeni hapa Kamobo. Kuna wakati fulani hapa chini ya hii miti tulifanya mjadala mkubwa na Waislamu hapa Kamobo. Tulifanya hapa chini. Tulikuwa na mjadala mkubwa na pia tukafanya mjadala mwingine pale town, Kapsabet town. Kwa hivyo mimi sio mgeni hapa Kamobo. Na nimetembea na msomaji ambaye atatusomea vitabu. Ukiangalia pale kwenye meza tuna vitabu vingi, maana tunachambua vitabu na sio vitabu vya siasa, tunachambua vitabu vya dini. Kwa hivyo kama utasikia kitabu cha dini yako kimesomwa, usije ukawa na hasira, uje hapa kwa ajili ya kutetea, maana hapa mkutano wetu ni wa hadhara, mkutano wetu ni wa mjadala. Hivyo imani za watu tutaingilia. Kama una kanisa unapenda, tutaingilia, lakini hatutaingilia bure. Ni kama kanisa lako linafundisha kinyume na Biblia, tutaonyesha ni wapi kanisa linafundisha kinyume na Biblia, ni wapi dini ya Uislamu inafundisha kinyume na Biblia. Tutaweza kuangazia hayo maneno kwa takribani siku 10 ambazo tutakuwa hapa. Kamau, microphone ni yako, wasalimia watu wa Kamobo.
Nami nawasalimu watu wa Kamobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nami naitwa Kamau, nitakuwa nawasomea vitabu katika mkutano wa siku ya leo. Karibuni nyote.
Huyo anaitwa Kamau, atakuwa msomaji, na sheria ambayo iko hapo ni kwamba yeye ni msomaji na hafai kuongeza kitu wala kutoa. Anatakiwa kama ni Biblia asome vile imeandikwa, kama ni Qur'ani asome vile imeandikwa, kama ni kitabu chochote cha dini kisomwe vile kimeandikwa. Baadaye wewe msikilizaji, maana una akili zako timamu, utaamua ni wapi kuna ukweli uweze kufuata, ni wapi kuna uongo uweze kuondoka, maana kuna kuondoka katika uongo kwenda katika kweli. Na kwa sababu sisi ni Wakristo, Tunaongozwa na Biblia, hatuongozwi na Qur'ani ingawa tuko nayo. Qur'ani tumekuja kuisoma tuonyeshe wapi inafundisha kinyume na Mungu, tutaonyesha. Na kama kuna Waislamu Kamombo, tunawaalika waje wajibu hoja tutakazojenga, tutakazozitoa. Kwa hivyo Waislamu wa Kamombo wanaruhusiwa kuleta hoja zao kama vile ambavyo Mungu anavyosema katika kitabu cha Biblia. Msomaji, nisaidie 41:21 kitabu cha Isaya.
Naam, 41
41:21 kitabu cha Isaya inasema nini?
inasema hivi: haya, leteni maneno yenu, yasema Bwana,
Mungu anasema leteni maneno yenu, leteni maneno yenu, asema Bwana.
toeni hoja zenyu zenye nguvu,
Toeni hoja zenu zenye nguvu.
asema mfalme wa Yakobo.
Unaona, Mungu anaitisha hoja ulizo nazo ulete. Biblia itajibu hoja zako. Waislamu walete hoja zao, na wale wamefundisha kinyume na Biblia walete hoja zao. Kile ambacho tunainua ni Biblia. Hatujakuja hapa tuinue kanisa fulani, hapana. Hatusemi kanisa fulani inasema, no. Tunasema Biblia inasema. Kwa hivyo tumeleta Biblia, sio kanisa fulani. Biblia itajieleza. Kama Biblia ina kanisa, itasema kanisa ya Biblia ni gani. Kwa hivyo tutaweza kufuata sheria iliyopo katika Biblia tunapoanza. Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza inasema nini?
Inasema 2:1, kitabu ni cha Timotheo wa kwanza.
Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa kwanza.
Basi kabla ya mambo yote
Basi kabla ya mambo yote nataka dua.
nataka dua na sala
Mungu anataka dua na sala kabla ya mambo yoyote, ndiyo
na maombezi na shukrani kwa ajili ya watu wote.
zifanyike. Basi Mungu anataka dua na sala kabla ya mambo yoyote. Wewe una biashara, usifungue biashara kama haujaomba. Wewe unasafiri, usisafiri kabla haujaomba. Unatakiwa uombe kwanza, uendelee na shughuli zako. Tuombe ndio tuanze. Baba mwema, katika jina la Yesu Kristo, jina lako litukuzwe. Tumefika katika sehemu ya Kamombo, maana ulikusudia injili hii iweze kuhubiriwa hapa. Umekubali injili hii iweze kuhubiriwa hapa kwa sababu kuna wale ambao umekusudia kuokoa. Tunapoanza basi, tunakuomba utuelekeze, tunene yatakayokupendeza na mahubiri yetu yawe baraka kwa watakaoyasikiliza. Mbinu zote za shetani zinazozuia watu wako kuelewa ukweli tumezipinga na kuzikataa kupitia kwa jina la Yesu. Hivyo chukua ushukani kuanzia sasa mpaka siku zote tutakapokuwa hapa Kamombo, kwa jina la Yesu tumeomba, amina.
Amina.
Sasa tumeshaomba na tumeshajitambulisha. Sasa kile ambacho tumebakisha kujitambulisha, tunafanya mahubiri kupitia ministry gani? Ukiandika kwenye simu yako, uandike Biblia Nuru ya Dunia, utapata chano yetu. Chano yetu inaitwa Biblia Nuru ya Dunia. Hiyo ni chano yetu kwenye YouTube, na tunafanya kazi ya Mungu kuinua ukweli na kuonyesha uongo ni upi. Kwa hivyo vile ambavyo tumefika Kamombo, tumekuja kwa sababu ya kufanya kazi ya kuonyesha watu wa Kamombo Biblia inasema hivi, na uongo ambao unaaminiwa ndani ya masinagogi, ndani ya makanisa ni huu, watu baadaye wataamua kufuata. Sasa ukiangalia kwenye meza tuna vitabu. Kitabu cha kwanza kinachoongoza mkutano wetu kinaitwa Biblia. Ningeomba msomaji uchukue Biblia namna hii. Bible ishike na mkono. Hiyo ni Biblia. Hiyo Biblia ina muongozo wa mwanadamu. Biblia hiyo haina Mungu wawili.
Biblia hiyo haina Mungu watatu. Hiyo Biblia ina Mungu mmoja kama hiki kidole. Na hiyo Biblia, Mungu huyo ambaye ni wa hiyo Biblia ako na mwana, ako na mwanawe, mwanawe mzaliwa pekee aliyemtuma hapa duniani kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Jina lake anaitwa Yesu Kristo ama Yashua Masihi kwa wale ambao wanapenda kutumia lugha hiyo. Na Biblia hiyo inahubiri kusanyiko moja la watakatifu. Ile kusanyiko moja la watakatifu kwa lugha ingine, lugha ya Kiyunani inaitwa eklesia ama mkusanyiko au kanisa. Kwa hivyo Biblia haina kanisa mbili, Biblia ina kanisa moja, kama vile ina Mungu moja, kama vile ina Yesu moja. Na huyo Mungu moja ambaye ana kanisa moja anawapa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu si wawili. Roho Mtakatifu ni mmoja, na mwenye anapeana sio mchungaji. Mwenye anapeana Roho wa Mungu ni Mungu mwenyewe, anawapea wale wanaomtii, anawapa Roho wake. Kwa hivyo hiyo Biblia ndiyo tutatumia kuonyesha ukweli uko wapi. Weka chini. Sasa hapa Kamobo na hii Kabsabet, natumai ya kwamba kuna misikiti. Misikiti ni mahali ambapo Waislamu wanafanya ibada, wakikusudia wanamwabudu Mungu kwenye misikiti. Wanatumia kitabu kinaitwa Qur'ani. Naomba ushike hicho kitabu cha Qur'ani. Hicho kitabu cha Qur'ani kinatumika msikitini, Waislamu ndio wanatumia. Wanasema ndani ya hicho kitabu kuna Mungu mmoja anaitwa Allah Subhana wa Ta'ala. Wanasema hivyo, na wanasema huyu Allah hana mwana, hana mwana, hazai, hana mwana, hazai. Na wanasema Roho Mtakatifu anaitwa Malaika Gabrieli, wanamuita kule msikitini Malaika Jibrili, wanayedai ya kwamba alimtokea Mtume Muhammadi kwenye pango la Hira huko Maka. Sasa kwa sababu kitabu hiki kiko kinyume na Biblia, lazima tujue hapa Kamobo ni Biblia ndiyo ya Mungu ama ni Qur'ani ndiyo ya Mungu. Lazima tujue hivyo, na ili tujue hivyo lazima Waislamu wawe wamesikiliza na Wakristo wawe wanasikiliza. Baadaye unaona hapo kwa msomaji kuna kiti ambacho hakina mtu. Hicho kiti tumeweka hapo, mtu yeyote ambaye ana swali, mtu yeyote ambaye atakuwa na swali aje aulize swali. Tumekuja kwa amani, tunahubiri kwa amani, lakini tutaigilia makanisa, tutaigilia makanisa na tutaigilia imani yoyote iko kinyume na Biblia. Weka hapo chini Qur'ani. Sasa ningetaka unichukulie kitabu kingine kinatumika na kanisa la Katoliki. Kanisa la Katoliki. Hicho kitabu ambaye kanisa la Katoliki wanatumia kinaitwa Katekisimu. Kuna katekisimu ndogo na kuna katekisimu kubwa. Ile ambaye msomaji ameshika kwa mkono ni katekisimu ndogo yenye inasema Wakatoliki wanaamini nini. Ukitaka kujua Wakatoliki wanaamini nini, unasoma hicho kitabu cha katekisimu. Sasa tutasoma tujue Wakatoliki wanaamini kweli ama wanaamini uongo. Weka chini. Naomba unichukulie imani ya Waadventista wa Sabato. Namba wa Sabato, Waadventista wa Sabato wana kitabu kinaitwa Kanuni ya Imani Yao. Wanasema fundamental belief. Wanasema Wasabato wa hapa Kamobo wanasema wana kanuni za kanisa yao 28.
zile ambazo wanaamini, zile ambazo zinawatofautisha na kanisa zingine. Tutasoma tujue kanuni hii ya Wasabato iko sawa na Biblia ama iko kinyume na Biblia. Tukiona iko kinyume na Biblia tutasema. Wasabato wakiwa na swali waje waulize. Wakatoliki wakiwa na swali waje waulize. Waislamu wakiwa na swali waje waulize. Na kama wewe hatujataja kitabu chako kwa sababu hatuna vitabu vyote, kama tutaonyesha imani yako iko kinyume na Biblia, ukiwa una uwezo wa kutukosoa, basi utakuja mwenyewe, tutakupa nafasi uulize swali ama utoe hoja zako. Nafikiri kila mtu amenielewa. Sasa tunaanza kile ambacho tunafaa kuhubiri na watu waamini. Tunafaa kuwahubiria watu wakubaliane na imani ya kweli. Kama watu wa hapa Kamobo wametoka kwenye imani ya kweli, haijalishi wako kwa kanisa ya SDA, haijalishi wako kwenye kanisa ya Katoliki ama wako kwa Uislamu, kama wametoka kwa imani, basi wanafaa kurudishwa kwenye imani. Swali sasa, imani yetu wale ambao tunafuata Biblia ni gani? Our faith ambaye Biblia inahubiri ni gani? Msomaji, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4 na mstari wa 5 inasema nini?
Mwalimu, inasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu
Unaona, andiko limeanza, kila kitu ambacho kimezaliwa na Mungu
huushinda ulimwengu,
kinaushinda ulimwengu.
na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Nini? Unaona, Biblia inaeleza vizuri, imani yetu inashinda ulimwengu. Ukitaka kushinda ulimwengu, mpaka uwe kwenye imani yetu. Imani yetu ni gani? Soma andiko.
Mwenye kuushinda ulimwengu ni nani?
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu, Yesu, Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndio. Rudia. Rudia. Ni nani? Hiyo ndio imani yetu. Usipoamini Yesu ni mwana wa Mungu, wewe sio wa imani yetu. Na kama wewe sio wa imani yetu, Biblia inasema wewe ni nani? Nisaidie kitabu cha Yuda 1 mstari wa 3 na mstari wa 4.
Inasema,
Kama wewe sio wa imani yetu, wewe ni nani? Soma msomaji.
wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona ni lazimu kuandikia ili niwaonye kwamba
Wapenzi, ndio, ndio, tupe habari. Niliona niwaandikie niwaonye kwamba mshindanie nini?
muishindanie imani, imani, imani.
Mshindanie nini? Na imani yetu ni gani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Kwa hivyo lazima tuishindanie imani.
Imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri,
Tupe habari sasa. Ndio, kuna watu wameingia kwa siri,
watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii,
na watu hao waliandikiwa hukumu tangu zamani.
na makafiri, makafiri, makafiri,
Wanaitwaje? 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 Kwa hivyo wale sio wa imani yetu wanaitwaje?
makafiri, makafiri,
Wanaitwaje? Kwa hivyo kama wewe sio wa imani yetu, wewe ni?
kafiri, kafiri,
Wewe ni? Na tumeona imani yetu Yesu ni.
mwana wa Mungu,
Kama wewe hauamini hivyo, wewe ni?
kafiri.
Chukua Qurani. Chukua Qurani. Nisaidie Qurani 6:101.
601 Qur'an.
Ndio.
Inasema hivi,
Qurani 6:101.
inasema 601 Qur'an inasema yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Inasemaje? Twende. Sasa Qurani inasema Mungu ameumba mbingu na ardhi.
Inamkinikaje
Ate inawezekanaje?
awe na mwana hali hana mke?
Kwa hivyo Qurani inasema Mungu hana, Mungu hana, na imani yetu Yesu ni nani?
Mwana, mwana, mwana wa Mungu.
Kwa hivyo Waislamu wote duniani hawaamini Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu, mwana
Maana Mungu hana, na imani yetu Yesu ni.
wa Mungu
Kwa hivyo Waislamu sio wa imani, na wewe usiokuwa wa imani yetu kulingana na Biblia wewe ni.
wetu. Kafiri,
Kwa hivyo tukisema Waislamu ni makafiri hatujawatukana, hiyo ni sifa yao. Waislamu ni makafiri maana sio wa imani yetu. Wale wasio wa imani yetu wanaitwa makafiri, na wale ambao ni wa imani yetu hao ndio wanaitwaje?
makafiri.
Msomaji, nisaidie kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana 14:12.
Mwalimu, inasema hapa ndipo penye subira watakatifu
Inasemaje? Hapa ndipo penye subira ya watakatifu
hawazishikao amri za Mungu
hao washikao amri za Mungu na nini na nini.
na imani ya Yesu, imani ya Yesu, imani ya Yesu
Kwa hivyo watakatifu ndio wa imani ye.
yetu,
Kwa hivyo wewe kama si mtakatifu, wewe si wa imani ye, na ni wale wanashika amri za Mungu na imani ya nani?
yetu ya Yesu.
Na imani ya Yesu. Anasemaje? Yohana 10:36 inasemaje?
Inasema 10:36, kitabu ni cha Yohana.
Twende tupe habari.
Inasema, je, yeye ambaye Baba alimtakasa
Inasemaje? Je, Yesu anawaambia Wayahudi, je, yeye ambaye Baba amemtakasa na akamtuma ulimwenguni,
akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru
nyinyi mnamwambia unakufuru?
kwa sababu nalisema, kwa sababu nalisema, kwa sababu nalisema mimi
Rudia, rudia, aje, rudia, ni nani?
ni mwana wa Mungu,
Kwa hivyo Yesu alisema na akajishuhudia yeye ni nani?
mwana wa Mungu, mwana wa Mungu,
Yeye ni nani? Sasa dini ya Uislamu imekuja na Qur'ani inayosema Mungu hana.
mwana
Kwa hivyo Waislamu wanapinga Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu,
Kwa hivyo Waislamu wa Kamombo hawakubali Yesu ni nani?
mwana wa Mungu,
Waislamu wa Kamombo hawakubali Yesu ni nani?
mwana wa Mungu,
Hawaamini Yesu ni nani?
mwana wa Mungu.
Sasa nataka niwaambie Wakristo wa hapa Kamombo, Waislamu ambaye mnakaa nao hapa Kamombo, Yesu akija kesho muna kesi ya kujibu. Niwaambie kwa nini hamfai kukaa na Waislamu Kamombo na mkose kuwaambia waamini Yesu ni mwana wa Mungu. Maana wakikosa kuamini hivyo, nini kitafanyika kwao? Nisaidie Yohana 3:16, 17 na 18.
Inasema, kwa maana jinsi hii
Inasema nini? Mungu anasema ndani ya Biblia. Biblia ndio inasema, sio mimi. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu,
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
Mungu akamtoa mwanawe pekee.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele,
Twende. Kwa hivyo yoyote anamwamini mwana wa Mungu anapata nini?
uzima wa milele, uzima wa milele.
Anapata nini? Tuendelee na andiko.
Maana Mungu hakumtuma mwana ili hukumu ulimwengu,
Mungu hakutuma mwana ahukumu ulimwengu,
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amwaminie yeye
Yule anayemwamini mwana hahukumiwi.
hahukumiwi, asiyemwamini
Yule asiyemwamini, rudia, rudia.
amekwisha kuhukumiwa, amekwisha kuhukumiwa, amekwisha kuhukumiwa.
Na Waislamu tumeona hawaamini Yesu ni nani.
Mwana wa Mungu
Kwa hivyo Waislamu wa Kamombo wamekwisha fanyaje?
kuhukumiwa,
Sasa unataka niongeze kachubari? Unataka niongeze kitu? Biblia ishasema wale ambao wamekataa kuamini Yesu ni mwana wa Mungu wamekwisha kuhukumiwa. Kwa hivyo kama kuna msikiti hapa Kamombo, wale wote wanafanya ibada kwa huo msikiti wameshahukumiwa. Sio mimi nimesema. Kama unapinga ndio hiyo kiti hapo. Njoo useme sio hivyo. Unajua watu wanataka kuhubiri waongeze kachubari, waongeze roiko, wafurahishe watu. Mimi siwezi kukufurahisha. Mimi nitasema Mungu amesema hivyo. Kwani nimesema? Si imeandikwa? Na Qur'ani imesema, wanasema Waislamu Mungu hana nini?
Hana mwana.
Sikiliza. Nisaidie kitabu kinaitwa Qur'ani 19:88. Sikiliza wanavyosema Waislamu wakiwa kwa msikiti. Sikiliza, unajua watu wengi hawajui Waislamu wanaamini nini.
19
Mumekaa na wao, kumbe ni kuni za jikoni. Mumekaa na wao, kumbe wanagojea jehanamu. Wahubirie, afadhali wakatae, maana ushamwambia. Sasa mimi kama wananisikiliza, wajue ya kwamba wakifa wakiwa Waislamu, jikoni inawagoja. Kama wanapinga, ndio hiyo kiti hapa. Tena ni mchana, jua linawaka, waje. Soma msomaji.
inasema 1988 Quran Suratul Maryam
Inasema nini? Suratul Maryam inasemaje?
inasema, na makafiri husema
Sikiliza. Wanasema makafiri wanasemaje?
Mwenyezi Mungu Mungu wa rehema
Ati Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia nini?
amejifanyia mtoto mtoto.
Tupe habari.
Bila shaka mmeleta jambo lichukizalo kabisa.
Wanasema kusema Mungu ana mtoto, ati tunasema jambo linalochukiza. Kwa hivyo kusema Yesu ni mwana wa Mungu mbele ya Muislamu unasema jambo linalomchukiza. Muislamu hataki kusikia Yesu ni mwana wa Mungu, hataki. Na kama wako hapa wanasema kweli na wawekelea waje. Kwani nasema usiku? Si ninasema mchana? Si niko mbele ya watu hapa Kamobo? Si waje waseme nimedanganya? Hakuna Muislamu duniani anakubali, anaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Hayupo na hatokei. Hayupo. Sasa wanasema kusema Yesu ni mwana wa Mungu ati ni jambo linalochukiza. Sasa sikia kitu kingine. Naomba nichukulie kitabu kinaitwa Ukweli Mwaminifu. Kitabu cha mtume wao anaitwa Mtume Muhammad. Anaitwa Mtume Muhammad. Kitabu cha 3 na cha 4, ukurasa wake ni wa 80. Sikiliza maneno ambayo Waislamu wanasema msikitini, lakini wakifika hapa nje hawasemi. Sasa mimi sitaki wasemee kwa msikiti, nataka waje wasemee hapa hapa Kamobo, kama jua linawaka. Soma.
Waliosema kuwa Mwenyezi Mungu ana mtoto
Wanasema waliosema Mwenyezi Mungu ana mtoto hata ni nani?
ni Wakristo. Wakristo
Na ni kweli sisi tunasema Mungu ana nini?
ana mtoto.
Kwa hivyo wanasema wale wanasema Mungu ana mtoto ni Wakristo. Ehe.
Wanasema kuwa Nabii Isa
Wanasema kuwa Nabii Isa, huyo Isa ndio wanasema ni Yesu.
ni mwana wa Mungu,
Kwa hivyo wanasema Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Ni kweli tunasemaga hivyo. Ehe.
na hili neno
Na hili neno
ni tusi kubwa sana, ni tusi kubwa sana, tusi kubwa sana Mola
ati ni nini? Ati ni kwa hivyo kusema Yesu ni mwana wa Mungu mbele ya Waislamu
kumtusi Mungu wao.
ni matusi. Kusema Yesu ni mwana wa Mungu mbele ya Waislamu ni matusi. Lakini kwetu sisi ni nini? Nisomee Yohana 3:36. Kwa Waislamu yeye kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni matusi, lakini kwetu sisi ni nini? Soma tusikie.
Amwaminie mwana
Amwaminie mwana
yuna uzima wa milele,
ana uzima wa milele.
asiyemwamini mwana hataona uzima,
Kwa hivyo wale hawamwamini mwana hawataona, wale wanamwamini wataona.
uzima, uzima,
Kwa hivyo kwetu sisi kuamini Yesu ni mwana wa Mungu tunapata.
uzima wa milele.
Waislamu kusema Yesu ni mwana wa Mungu ni
Sio ni jehanamu, ni matusi.
matusi. Yaani kusema Yesu ni mwana wa Mungu kwa Waislamu ni matusi, unamtukana Allah. Lakini kwetu sisi kwa mujibu wa Biblia kuamini Yesu ni mwana wa Mungu ni uzima wa milele. Imeandikwa, ujue imeandikwa. Sasa wewe niambie, wewe mtu wa Kamobo, tunyamazeje wakati Waislamu wanaendelea kupeleka hawa watoto hawa? Mnaona hawa watoto hawa watoto ni leo mko nao, lakini kesho wataondoka, wataenda. Hawa watoto wakiingia Uislamu hawa, ujue umepoteza mtoto wako milele, yaani hautawahi mpata kwenye ufalme wa Mungu kwa mujibu wa Biblia. Ndio mimi nawaambia Wakristo, fundisheni watoto wenu waelewe imani.
Kwa sababu wakienda wapatane na Waislamu watadanganywa. Wakiwa Waislamu basi wanaamini Mungu hana mwana. Na Biblia kabla Muhammad kuzaliwa, kabla babu yake Muhammad kuzaliwa, Biblia imeandikwa Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma mwanawe. Muhammad ni nani? Aje apinge manabii, aje apinge mitume, aje apinge hata Yesu mwenyewe, hata Mungu mwenyewe. Muhammad anampinga. Sasa swali niwaulize watu wa Kamobo, kama Mungu mwenyewe, hebu nisaidie Qur'ani 2:116 unisomee maelezo ya shehe aliyetafsiri Qur'ani hiyo, anaitwa Sheikh Abdallah Farisi, anasema nini?
Wakristo wanadai kuwa wanamuita Isa
Wakristo hata wanadai kuwa wanamuita Yesu mtoto wa Mungu,
mtoto wa Mungu kwa sababu eti Mwenyezi Mungu
ati kwa sababu Mwenyezi Mungu atamemuita nani?
amemuita mwanawe mwanawe kama ilivyo katika vitabu vyao
Aha. Kwa hivyo vitabu vya Wakristo Mungu amemuita Yesu nani?
mwanawe.
Hiyo ni Qur'ani inasema katika vitabu vya Wakristo Mungu amemuita Yesu mwanawe. Nisaidie kitabu cha Mathayo 17:5. Mathayo 17 mstari wa 5. Mimi najua Waislamu lazima wataitana, lazima wataita walimu wao. Tunawagoja, tunawagoja sana, tunawagoja ili kiwanja hiki kiwe shahidi siku ya Kiyama. Tuliwahubiria ni kukataa, walikataa. Waliokubali tutawabatiza, wale watakataa hatutawalazimisha. Soma msomaji.
Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema,
Ndiyo. Aha. Sauti katoka katika lile wingu ikasemaje?
huyu ni mwanangu mpendwa wangu
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu.
ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Hiyo sauti ilikuwa ni ya Mungu. Mungu mwenyewe anasema Yesu ni mwanawe. Muhammad na Korani yake anasema Mungu hana mwana. Kwa nini tusimtangaze Muhammad ni muongo? Kwa nini tunyamaze? Kwa nini tunyamaze? Na imekuwa kwa sababu watu wa dini wamekuwa na umoja katika uongo. Watu wa dini hawawezi kulisema hili, wengi wamenyamazia, hawawezi wakalisema. Sisi tutalisema hadharani. Waislamu wa Kamobo lazima waamini Yesu ni mwana wa Mungu, wasalimishe, waokoe nafsi zao. Wakikataa, moto wa jehanamu unawagoja. Swali sasa, ni nani katika Qur'ani aliyefundisha Waislamu kuwa Mungu hana mwana? Ni nani? Wanasema ni Allah. Lakini kingine katika Qur'ani hii yenye inatumika msikitini hapa Kamobo wala pale Kapsabet Town, ile Qur'ani inatumika, sura ya kwanza inaitwa Suratul Fatiha, yaani sura ya kufungua, sura ya kwanza. Sura ya mwisho inaitwa Suratul Nas. Sura zote ni sura 114. Katika hizo sura 114, katika sura ya 72 inaitwa sura ya majini. Sijui kama watu wa Kamobo wanajua majini ni nini. Majini ni mapepo wabaya, ni malaika walioasi Mungu wakafukuzwa mbinguni. Na ukitaka kuamini ni malaika waliofukuzwa mbinguni, soma hiyo Qur'ani, 72, soma mstari wa 8.
Tunasema nasi tuliziguza mbingu,
Inasemaje? Wanasema majini waliguza mbingu,
tulikwenda mbinguni tukaziona zimejaa walinzi
tulienda mbinguni tukaona kumejaa walinzi.
Endelea.
Wenye nguvu na nyota zing'arazo.
Twende.
Na hakika tulikuwa tukikaa humo
Unaona, tulikuwa tukikaa, kwa hivyo ni kufukuzwa walifanyaje?
humo, walifukuzwa
Kwa hivyo majini ni malaika walio wakafukuzwa wapi?
walioasi mbinguni, mbinguni
Wakafukuzwa wapi? Na ndani ya Qur'ani wana sura nzima inaitwa sura ya nini?
ya majini, ya majini
Sura ya nini? Malaika walioasi wapi?
mbinguni.
Wana sura nzima ndani ya, soma mstari wa Qur'ani hiyo 72, soma mstari wa kwanza.
Qur'ani sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa
Muhammad anaambiwa sema, waambie watu wa Kamobo, waambie watu wa Kapsabeti, imefunuliwa kwangu ya kuwa ati kundi la lilifanyaje?
kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu inaongoza katika uongofu, kwa hivyo tumeiamini
Aha. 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 Majini walisikiliza nini?
Qur'ani.
Wakaamini nini?
Qur'ani,
Kwa hivyo leo kitabu cha majini kinaitwaje?
Qur'ani
Unaona hii Qur'ani inaweza ikatumika ukarogwa. Kama kuna Muislamu anaweza akasema ni uongo aje hapa. Qur'ani hii unaweza ukasomewa ukaharibika akili. Na ni watu wengi sana wamesomewa Qur'ani wakaharibiwa akili. Kwa nini? Qur'ani hii hii iko na sura ya majini. Muislamu atokee kwa hii kona ama atokee kwa hii chochoro, aje hapa aseme ndani ya Qur'ani hakuna sura ya majini. Aje, ni mchana. Hawezi kuja, hawawezi kuja. Na waambie ukweli, kwa sababu kile nasema ni ukweli mtupu. Hawawezi kuja, hawawezi, hawawezi. Sasa majini waliamini Qur'ani. Kwa hiyo kitabu cha majini leo kinaitwa Qur'ani, kinaitwa Qur'ani. Soma mstari wa 14 katika hiyo sura.
inasema, nasi wamo miongoni mwetu
Hawa majini wanasema wamo miongoni mwetu waliofanyaje?
waliosilimu, silimu, silimu,
Waliofanyaje? Kwa hivyo kuna majini walifanyaje?
walisilimu
Kwa hivyo msikiti wa Kamobo uko na Waislamu wanadamu na uko na Waislamu majini.
majini.
Watoke waseme ni uongo. Kwani nimesema usiku? Si ni mchana? Si hapa mimi najua kuna Waislamu? Si hapa Kamobo sinajua kuna msikiti? Waislamu wa Kamobo waje watuweke wazi hapa, watuambie ni kweli kwa msikiti wa Kamobo kuna majini. Waje waseme. Unafikiri ukisikia kwa msikiti kuna majini utaenda? Si wameficha? Si wanakuja wanakuambia usilimu ateuwe Muislamu kama Yesu, wakati hakuna aya Yesu amewahi kusilimu, hakuna aya Daudi amewahi kusilimu, hakuna aya Musa amewahi kusilimu, lakini kuna andiko ndani ya Qur'ani majini walisilimu. Kwa nini Waislamu wasikuje Kamobo watuambie kuweni Waislamu kama majini? Kwa nini wamelificha hiyo? Why? Ukisema wanasema wewe unaigilia dini ya watu, unaigilia dini ya watu, ama unasema kweli? Kwani kuigilia mtu ni aje? Si ninasema ukweli? Na nimesoma Qur'ani, majini walisilimu. Waje waseme nimedanganya, waje. Si nimesema? Si ni mchana? Sijasema usiku, sijatembea kwa choo, sijasemea kicheka, niko mbele ya watu hapa. Waislamu, ndani ya msikiti kuna majini waliosilimu, na kwa sababu hiyo nikaona ni vizuri nisome vitabu vya mashehe, nisikie mashehe wanasemaje kuhusu hawa majini. Hawa majini waliosilimu wakaambia Waislamu nini? Msomaji, nisomee Qurani 72 mstari wa 3.
Mwalimu, na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa. Hakujifanyia mke, hakujifanyia mke wala mwana.
Ati wala. Kwa hivyo majini wanasema Mungu hana mke wala.
Mwana
Kweli Mungu hana mke, hiyo tunakubali, lakini kusema Mungu hana mwana huo ni uongo.
tunakubali ni uongo.
Maana Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na nini?
Na uzima wa milele, Na uzima wa milele.
Bali awe na nini? Ndio, iko hivyo, imeandikwa hivyo. Hakuna chochoro, watu wangu, watu wa Mungu, hakuna chochoro. Ni kusema kweli, Mungu ana mwana. Majini peke yake ndio walikatazwa kumuita Yesu mwana wa Mungu. Nisaidie Marko 3. Marko 3:11 na 12.
Marko 3.
Marko 3:11 na 12 inasemaje?
Inasema 3:11 Marko.
Ndio.
Na pepo wachafu kila alipomuona,
Na pepo wachafu kila walipomuona
walianguka mbele yake wakalia wakisema,
walianguka mbele yake wakalia wakisemaje?
Wewe ndiye mwana wa Mungu.
Wewe ndiye nani?
Mwana wa Mungu.
Hao ni mapepo wachafu ambao ni majini.
Wachafu Majini.
Asoma 12.
Akawakataza sana.
Rudia.
Akawakataza sana.
Rudia.
Akawakataza sana.
Wasifanyeje?
Wasimdhihirishe.
Kwa hivyo majini walipokatazwa wasimudhihirishe, walienda kwa Muhamadi wakasema Mungu hana nini?
Hana mwana.
Majini walienda kwa Muhamadi wakasema Mungu hana nini?
Hana mwana.
Sasa chukua kitabu kinaitwa Majini wa Manyumbani. Majini wa Manyumbani. Hawa majini wa manyumbani, watu wa Kabsabeti, ni kitabu kimeandikwa na mashehe wa Kiislamu. Mashehe wa Kiislamu. Nisomee ukurasa wa 8. Ukurasa wa 8.
Inasema, Amesimulia Yazid ibn Jabir amesema, Haili katika nyumba,
Inasemaje? Amesemaje? Haiwi katika nyumba,
watu wake ni Waislamu, Waislamu, Waislamu.
Hata watu wake ni nani? Hata watu wake ni nani?
Ila katika dari ya nyumba hiyo,
Ila katika dari ya nyumba hiyo
kutakuwa na miongoni mwa majini wa Kiislamu, Kiislamu, Kiislamu.
kutakuwa na majini wa majini wa Kwa hivyo wewe ukiwa Muislamu lazima ndani ya nyumba yako kuwe na wa
majini Kiislamu.
Umewahi kusikia haya? Si wamekuficha? Si hapa Waislamu hapa Kamombo, si wamekuficha hiyo ya kwamba kuna majini wa Kiislamu? Soma ukurasa wa 10. Ukurasa wa 10.
Inasema, Usiue nyoka, usiue nyoka ndani ya nyumba ya kumsemesha.
Inasemaje? Ati bila Kwa hivyo Waislamu wanaambiwa hata nyumba yao wasiue nyoka bila kumsemesha, kwa sababu anaweza kuwa jini ambaye ni Muislamu.
Kumsemesha, Ni Muislamu.
Kwa hivyo Muislamu akiona nyoka kwa nyumba yake, Muhammad amewakataza kuua hiyo nyoka. Anawezekana kuwa ni Muislamu amemtembelea. Na wako hapa Kamombo wamenyamaza. Wako hapa Kamombo hawajawaambia hilo. Hawajawaambia. Wewe umewahi sikia Muislamu akikwambia kuna majini kwa msikiti? Umewahi sikia? Si wanasema tu Allahu Akbar, wanakimbia. Hawakuambii huko kwa msikiti kuna majini Waislamu. Hawasemi. Hawasemi. Na Yesu anasema lile linalosemwa chini ya kitanda tukilijua tulisemea juu ya paa. Sasa wameficha, wanaogelea ndani ya msikiti. Tumejua, tunasema hadharani, hatufichi. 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 Na wale ambao mko na marafiki ambao ni Waislamu, muambie hakuna ushirika kati ya watu wa Mungu na majini. Huo ushirika hakuna. Ukiona mahali watu wanashirikiana na majini, uchawi hauko mbali. Nisaidie Qur'ani 2:102. Qur'ani 2:102. Sikiliza maneno.
2:102.
Qur'ani
Inasema hivi.
Inasemaje?
Wakafuata yale waliofuata mashetani.
Wakafuata yaliyofuata mashetani.
Wakadai kuwa alikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani.
Wakadhani ya kuwa ilikuwa Katika ufalme wa Nabii Suleimani.
Na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakiwafundisha watu uchawi,
Twende. Tupe habari. Yaani kuna watu ambao wamekufuru wakifundisha watu nini?
uchawi waliokuwa wakiujua wenyewe tangu zamani, na uchawi ulioteremshwa kwa malaika wawili,
Tupe habari. Uchawi uliteremshwa kwa nani? Uchawi uliteremshwa kwa malaika ngapi?
wawili, Haruta Maruta.
Wa kwanza na nani? Kwa hivyo Allah, Mungu wa Waislamu, ako na malaika wawili walioteremsha nini?
Uchawi,
Kwa hivyo ule uchawi wote unaloga watu ni Allah aliteremsha akitumia malaika wake wawili, Haruta na Maruta. Utakimbia kwa msikiti, utarudi salama? Utarudi salama? Haruta na Maruta, malaika wawili wa Allah waliteremsha uchawi.
uchawi.
Ndio tunasema ni majini hao. Hao ni majini, kwa sababu majini ni malaika walioasi. Kwa hivyo wanaposema malaika waliteremsha uchawi, ni wale malaika wawili na malaika waliomuasi Mungu. Mungu hana malaika mbinguni anateremsha uchawi. Soma maelezo hiyo haya. Inasemaje? Hiyo Korani 2:102, unafungua ukurasa wa pili.
Inasema hivi, Suleimani aliyetajwa hapa ni Nabii Suleimani.
Inasemaje? Twende.
Maeli ya itikadi Nabii Suleimani ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi, si mtume.
Kuwa safi.
Basi na wachawi wa Kiislamu,
Ata wachawi wa hiyo ni Korani ama ni gazeti?
Qurani, Kiislamu, Kiislamu.
Wachawi wa wachawi wa. Sasa wewe niambie, Korani imewahusishaje Waislamu na uchawi? Korani ni kwa sababu majini walisilimu wakawa Waislamu. Sasa kama kuna Muislamu ana swali, anakuja hapa anauliza swali. Mtu yoyote ambaye sio wa imani yetu, ako nje ya imani yetu, anaitwa kafiri kwa sababu anapinga imani yetu. Imani yetu ni gani? Yesu ni mwana wa Mungu. Hiyo ilikuwa ni injili kwa Waislamu. Hiyo imekuwa ni injili kwa Waislamu. Sasa Waislamu wa Kamobo tunawatangazia leo, ndio tumeanza. Tuko hapa kuanzia leo mpaka Jumamosi ya wiki inayokuja. Kwa hivyo tuko hapa wiki hii na tuko hapa mpaka wiki inayokuja. Kwa hivyo lazima wajipange. Hiyo imekuwa ni introduction. Hiyo imekuwa ni mkadima. Inaitwa introduction ya kile ambacho kitakachojiri. Mambo bado. Mambo bado. Sasa tunakuja katika makanisa inayemwasi Mungu leo. Makanisa inayemwasi Mungu leo. Maana hatuwezi kuwaacha. Hatuwezi. Maana hatujakuja hapa ati kucheza mchezo. Hapa tumekuja kwa sababu tuko serious. Na ujumbe ambao tuko nao ni ujumbe serious, lakini hatukulazimishi. Ukitaka kukubali sawa, ukikataa sawa. Kile ambacho tunaomba wewe tusikilize. Full stop. Hivyo tu. Sasa msomaji kwanza nisaidie Wathesalonike wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza 2 mstari wa 3.
Inasema,
Tumekuja tukiwa full. Tumekuja tukiwa tumejipanga. Tumejipanga, wacha niwaambie, kusabaratisha kila imani iliyo kinyume na Biblia, iwe ya Uislamu ama iwe inajiita ya Kikristo, mpaka tuseme. Soma msomaji.
kwa maana maonyo yetu sio ya ukosefu
Sio. Kwa hivyo tumekuja na maonyo na sio ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila.
wala ya uchafu wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu, tuwekee amana Injili.
Ndio tuwekewe amani.
Injili.
Ndivyo tunenavyo,
Ndivyo tunenavyo.
si kama wapendezao wanadamu,
Hatujakuja hapa tuwapendeze watu wa Kamobo.
bali wampendezao Mungu
Tunataka tupendeze Mungu.
anayetupima mioyo yetu.
Ndio,
Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote kama mjuavyo, wala maneno ya juujuu ya kuficha cheo.
ndio, Mungu, Mungu.
Mungu ni shahidi.
Kwa hivyo tumekuja hapa tukiwa tumebeba kweli ya Biblia.
Biblia,
Hatujakuja hapa tutangaze kanisa fulani.
kanisa fulani, Biblia
Tunaongelea Biblia. Biblia inasema kundi la Mungu linafanyaje? Nisaidie Ufunuo wa Yohana 14:12. Leo niulize watu wa Kamobo, kama Biblia ni moja, Mungu ni mmoja, Yesu ni mmoja, ikuweje hapa Kamobo kanisa ni 10 na asielewani? Unataka kuniambia hapo wewe mwenyewe ujiulize. Hapa chini kuna kanisa linajiita Salvation Army. Hapo mbele kuna lingine linaita Katoliki. Hapa kando kuna lingine linaitwa la SDA. Hawa wa SDA hawawezi kwenda kwa Salvation Army. Salvation Army hawezi enda Katoliki, na wote wanasoma Biblia moja na wanasema wanatumikia Mungu moja. Labda mjinga peke yake ndiye anaweza kukubali ujinga kama hiyo. Wewe unataka kuniambia Mungu awe mmoja, mbinguni yako naye moja, lakini ashindwe kuwafanya watu waelewane? Mungu ashindwe hiyo? Sijui ya kwamba watu ndio wamekataa kweli. Mungu ana kweli yake hii moja. Hizi makanisa zingine unaona mingi mingi ni biashara za watu waliofungua. Nyinyi ni stoko zao, nyinyi ni stoko zao, maana ni biashara wamefungua. Mungu, soma andiko tusikie.
inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu,
Hapa ndipo penye subira ya watakatifu.
hawa wazishikao amri za Mungu, hawa wazishikao amri za Mungu, hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu,
Rudia, rudia. Na nini? Kwa hivyo lazima watu wa Mungu washike amri za nani?
za Mungu, ya Yesu,
Na imani ya nani? Wale ambao hawashiki amri za Mungu, hao si kusanyiko la nani?
la Mungu.
Chukua katika simu ya Katoliki, soma kwa gozi.
Katekizimu ya maswali na majibu inatokana na katekizimu ya Kanisa Katoliki, ya kanisa, ya kanisa.
Hiyo ni kitabu ya kani? Hiyo ni kitabu ya kani? Sasa naomba unitafutie mahali wameandika amri 10 za Mungu. Ni ukurasa wa 127. Kama itakuwa wamebadilisha uende hapo 29. Soma tusikie.
Amri 10 ni zipi?
Si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo Katoliki wanatuambia amri 10 ni zi?
Ni zipi?
Mimi najua hapa watu wengi wako hapa wa Katoliki wengi, wale walizaliwa Kanyaga Twende. Wale ambao walizaliwa wenye wanaenda tu kwa sababu kunaendwa. Hawajui wanaamini nini, hawajui iko wapi. Sasa nataka tu muulize. Sikia, msomaji.
Ndio.
Nataka sasa unisomee amri hizo. Hizo amri. Hizo amri.
Amri 10 ni zipi?
Amri 10 ni zipi?
Utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake,
Amri ya kwanza yenye Katoliki wanafundisha, wanasema tunafaa kumwabudu Mungu peke yake.
peke yake.
Sasa naomba uende kwa Biblia. Nataka tuende moja baada ya ingine. Ile inapita tunaweka light. Tunasema kweli ni hivyo. Tusidanganye. Nisaidie Kutoka 20 mstari wa 3.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na Mungu mwingine ila nani?
Mimi.
Na Katoliki amri ya kwanza inasemaje?
Utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Hiyo tuseme iko light, wako sawa. Si ndio?
Ndio.
Hiyo wako sawa?
Wako sawa.
Ah, twende ya pili, Katoliki.
Usilitaje jina la Mungu bure
Kwa hivyo amri ya pili ya Katoliki ni usitaje jina la Mungu bu.
bure.
Ayasoma kwa Biblia amri ya pili.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Hapo kwa Katoliki iko?
Hakuna.
Si wametoa?
Ndio.
Katoliki leo wamechukua amri ya Mungu ya pili wakatoa. Wakatoa kabisa, haipo. Haipo. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchora.
Ya kuchonga.
Sasa utachukua Biblia uende Katoliki ukisema ni kanisa la Mungu na amri ya Mungu wametoa. Amri ya Mungu wametoa. Wanasema amri ya pili inasema, hebu soma amri ya pili ya Katoliki
Usilitaje jina la Mungu bure.
na ya Biblia.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga, usilitaje jina la Mungu bure, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ya Katoliki, ya Biblia. Sasa tuwapigie makofi, tuwapigie makofi, tuwaambie asante sana Katoliki, kwa sababu nyinyi mliondoa amri ya Mungu. Nyinyi ni kanisa la Mungu, mko sawa. Shidwe, siwezi fanya kitu kama hiyo, siwezi abadan katana. Hii ni dhambi ya kuikemea hadharani mbele yao, afadhali waende polisi. Wanawezekanaje kanisa la Katoliki kuchukua amri ya Mungu wanaiondoa? Na ndio unaona Wakatoliki wengi leo kwenye shingo zao wako na sanamu, ama hawajui sanamu ni nini? Kuna mtu ambaye hajui sanamu ni nini? Leo wewe kwa shingo umeweka sanamu, unabeba na shingo, alafu wewe unaenda kanisa na Mungu amesema usijifanyie sanamu, na wewe kwa shingo una sanamu. Unajielewa wewe? Ama hamjui sanamu ni nini? Nisome msomaji, hebu nisaidie Zaburi 115 mstari wa 3, niwaonyeshe sanamu ni nini.
Mwalimu,
Watu wa Katoliki sanamu hawajui. Unahitaji kuchukua bao kuni, unapelekea mtu anamwambia chonge, ati achonge Maria, ati achonge Yesu. Nilienda siku nyingine kununua hii vitabu, nikapata sanamu moja kwa Katoliki. Kuna yenye wanauza 30,000, kuna yenye wanauza 20,000, kuna yenye wanauza 5,000. Mimi nikanunua yangu ya kufundisha, nilinunua 700 sanamu. Na Biblia na ni kazi ya mtu. Mtu ametengeneza vitu, ambaye ametengeneza sanamu akaita Maria, akatengeneza ingine akaita Yesu, akatengeneza ingine akaita Petro. Petro ni bao, Yesu ni kuni. Yesu umemubeba kwa shingo, ati umemweka hapo, una kitu umeweka hapo, ati unaita rosari. Wewe ndiyo kanisa imekuroga, wewe nimekuroga, umeshindwa kuelewa. Hiyo ni sanamu umebeba. Na kwenye amri ya Mungu ya pili imesema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Soma msomaji.
inasema sanamu zao ni fedha na dhahabu,
Sanamu zao ni fedha na dhahabu.
kazi ya mikono ya wanadamu, mikono ya wanadamu.
Kazi ya nini? Naomba watu wa Katoliki waje hapa watuambie ni sanamu gani wako naye kwa kanisa yao ichatengenezwa na mtu. Waje hapa waseme kuna yenye ilishuka kutoka mbinguni, wakuje. Sanamu zao zimetengenezwa na watu.
Inasema zina vichwa lakini hazisemi, zina vinywa lakini hazisemi,
Ndio zinawekwa mdomo na haziongei,
zina macho lakini hazioni,
zinawekwa macho lakini hazioni,
zina masikio lakini hazisikii,
zina masikio lakini hazisikii,
zina pua lakini hazisikii harufu,
na zinawekwa mapua haziwezi kusikia harufu, zinawekwa mikono haiwezi kushika.
mikono lakini hazishiki, miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Tupe habari. Ndio wale wanaofanya wanafanana hizo sanaa.
Wazifanyao watafanana nazo sanamu.
Sasa watu wa Katoliki niwaambie na niwaambie kwa jina, Katoliki imemwasi Mungu kwa ajili ya amri ya pili. Sasa mtaenda polisi, sijui kwa chifu, sijui nini, lakini imekauka. Mshadanganywa na Katoliki. Katoliki imedanganya watu kuliko wale wanauza pombe. Mimi nakwambia Katoliki itapoteza watu kuliko kilabu. Kilabu ni ghaighai. Nakwambia. Nakwambia mahali kunauzwa pombe ni ghaighai. Watu ambao wanakunywa pombe hapa Kamobo wataokolewa kuliko watu wa kanisa. Mimi nakwambia watu wa kanisa, wakati watu wa pombe wanalewa 80%, watu wa kanisa wamelewa 160 tena 24/7. Hakuna kitu kibaya kama uchawi wa dini. Nakwambia ukiona wewe hujaathirika na dini kwa akili, shukuru Mungu. Dini ni kama urogi. Kuokoa mtu kwa msikiti na kuokoa malaya pale Kabsabeti, malaya unaweza muokoa haraka kuliko Muislamu. Ukweli. Na ndio naona Yesu anasema, wacha nithibitishe, usije ukasema nimesema. Hata Yesu alisema hivyo hivyo, nimesema hapa Kamobo. Nathibitisha. Nipe Mathayo 21:30 na 31, ama kuanzia 31 32. Yesu aliwaambia watu hivyo, watoza ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu kuingia kwenye ufalme wa Mungu, kwa sababu watu wa dini wamebadilisha kweli wakaweka uongo. Ukiwaambia huu ni uongo, afadhali wakupige. Wewe hubiria watu wa uori, uwaambie uori ni nabii wa uongo, na ni kweli ni wa uongo, badala wasikie watakupiga. Soma andiko inasemaje?
Inasema, je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye?
Je, ni nani aliyefanya mapenzi ya babaye?
Wakamwambia ni yule wa pili.
Ndiyo.
Basi Yesu akawaambia, amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba
Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba, ndiyo
wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu, kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimwamini.
maliza, ndiyo,
Watoza ushuru na makahaba
lakini watoza ushuru na makahaba.
walimwamini.
Kwa hivyo mtu anaitwa Yohana, nani walimuelewa?
Watoza ushuru na makahaba walimkataa.
Watu wa dini walielewa, si ndio? Watu wa dini ndio walisulubisha Yesu. Watu wa dini ndio walikata mitume vichwa. Unafikiri kuna mlevi alikuwa kwa msalaba akisema sulubisha Yesu? Unafikiri kuna mlevi alikuwa hapo? Ni watu wa dini tu. Watu wa dini ndio shida. Wacha nikueleze. Saa hii nimekusomea kitabu cha Katoliki. Wametoa amri ya Mungu ya pili. Ukiwaambia badala wakubali kweli tumekosea, watakupiga. Badala waseme kweli Mungu amekataza sanamu, wote tuondoe sanamu kwa kanisa, wao watakupiga, watajaa hasira, watakupiga. Wanafikiri kuna watu wa Katoliki hapa saa hii wamekaa wananisikiliza? Si washasikia hasira, washaenda. Ukiona yule amekaa, huyo hajalewa, huyo bado wako nomo. Kama kuna mtu wa Katoliki hapa amekaa akanisikiliza, bado hajaharibika akili. Wale wameharibika akili hawawezi kusikiliza, wameshapatwa na hasira, washaenda. Na unawaambia ukweli. Sikiliza andiko kama hili 27:15 Kumbukumbu ya Torati, ama hii maandiko tung'oe kwa Biblia, ndio Katoliki ipate nafasi ya kuweka masanamu kwa kanisa. Haiwezekani. Wewe unaenda kwa kanisa ya Katoliki ati kwa sababu wanaenda ibada ya kwanza, ibada ya pili, wanarudi kwa nyumba. Wewe unataka tu uende hapo ati misa. Afadhali hiyo pesa unapeleka kwa Katoliki ukule maandazi unone, uende jehanamu ukiwa umenona. Maana utaenda Katoliki utapeana pesa huko na bado utaungua tu. Haja gani? Si ukule uende jehanamu ukiwa mnono. Soma msomaji.
Inasema, na alaaniwe mtu afanyaye sanamu ya kuchonga
Inasemaje? Alaaniwe mtu anayefanya sanamu ya kuchonga au ya kusubu.
au ya kusubu, machukizo kwa Bwana,
Sanamu ni machukizo kwa Mungu.
kazi ya mikono ya fundi, ya fundi, ya fundi,
Ni kazi ya mikono ya nini? Ni kazi ya mikono ya nini? Sanamu zote kazi ya mikono ya nini?
ya fundi kwa Bwana.
Na ni machukizo kwa nani? Sasa Katoliki mtahepa wapi? Ndio hiyo kiti, kujeni mniambie kwenye mtahepa. Mungu amekataza sanamu, amri yake ya pili imekataza sanamu. Badala mtii, mumeleta masanamu, mumeteza kwa kanisa, mumebeba kwa shingo. Eh? Unafikiri mtaepuka adhabu ya Mungu? Amri ya pili imekataza sanamu. Amri ya saba inasema usizini. Sasa mtu leo akizini amefanya dhambi, lakini akiwa na sanamu hajafanya dhambi. Huyu ni Mungu ana upendeleo kiasi gani? Hey, ni Mungu huyu Mungu ana upendeleo kiasi gani? Watu ambao wamefunga amri ya saba, wamevunja amri ya saba, apeleke jehanamu. Wale wamevunja amri ya pili, awende naye mbinguni. Atakuwa Mungu wa haki? Atakuwa Mungu wa haki? Watu wa hapa Kabsabet hapa. Tumekuja hapa na tutasema ukweli. Mtupange, muite mapadre, muite mabishopu, tutawapea nafasi walete hoja zao. Si ati ya kwamba tunasema tu alafu tuende. Si tutawapea nafasi. Waislamu waje, tutawapa nafasi. Mapadre waje, tutawapea nafasi. Lakini kile tutaonyesha ni makosa ya makanisa. Tutaonyesha makosa yao. Maana makanisa Mungu ashakimbia, hayuko huko. Acha niwaambie, makanisa mengi leo Mungu hayuko ndani. Mumebaki huko na kwaya, na kutoa pesa, zaka, sadaka, sijui kujenga, sijui nini. Hizo ndio mmejaa huko mnafanya. Mungu hayuko huko. Unataka kuniambia ati Mungu wako kwa Katoliki na hizo sanamu zimejaa? Ako huko. Mungu anakataza, anasema msijifanyie sanamu, tena amekaa kwa ibada ya sanamu. Inawezekana? Nisaidie Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 14. Mungu hawezi kaa kwa ibada ya masanamu. Hawezi. Tokeni, chukua mizigo, toka. Tukuambie mpaka lini? Toka. Kwani wanakupea nini? Wanasema ati oh, ninaenda Katoliki ndio nikikufa nione watu wa kunizika. Kwani zile umbwa zinakufa hapa Kamobo? Nani anazikaga? Nani anazikaga hizo umbwa? Wewe unaenda kwa kanisa upotee milele, ati ukikufa wakuzike. Wacha na wao, wacha ukufe hapa wakose kukuzika, tuone. Si mtu mmoja akufe hapa Kamobo, hapa mumuache, msimuzike. Wacha nao, waambie kama hamtaki kunizika wacha ikae. Usiende mahali ibada ni ya uongo ati ndio wakuzike. Waache. Waache na ibada yao. Soma msomaji.
Inasema, kwa ajili ya hayo
Inasema nini? Kwa ajili ya hayo
wapenzi wangu, wapenzi wangu, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu,
Ati nani? Wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya nini?
ya sanamu,
Ikimbieni ibada ya nini?
ya sanamu.
Ibada ya sanamu, kimbia, toka ndani. Ndio naona sisi tunawaambia watu, lazima watu wahame kutoka kwenye ibada za sanamu. Ibada za sanamu. Tunataja makanisa kwa jina kama vile tunataja msikiti. Wengine wanataka tutaje msikiti, wapige makofi. Tukitaja kanisa yao, anakujamana uso, anatoa mishipa ya shingo kwa sababu kanisa yake imetajwa. Amri ya kwanza imevunjwa na watu wa dini. Wala hakuna amri kwa Biblia inasema usikunywe pombe, kama iko hapo itolewe. Hakuna amri. Watu leo wanaona watu wanakunywa pombe ndio wenye dhambi, lakini wale wamevunja amri ya Mungu wako tu safe, wamekaa. Ni kana kwamba hawa watu wa pombe ndio wamevunja amri. Watu wa pombe hakuna amri inasema usinywe pombe, ingawa pombe Mungu hajakubali unywe, lakini hakuna amri kama hiyo. Kuna commandment. Lakini kuna amri inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Hiyo amri iko. Kwa nini watu wakatae amri ya Mungu kabisa, waibadilishe amri ya Mungu kabisa, lakini wanataka wahubirie mtu anakunywa pombe anaonekana yeye ndiye mwenye dhambi, lakini huyu wa sanamu, kwa maana ako kwa kanisa, yeye